Biblia inasema wakati ambapo mtu anaomba anafanya nini? Ukiomba unafanyaje? Si unapatiwa? Kwa mara nyingi wakati ambapo viongozi wanatembea, haswa Rais William Samoei Ruto, akifika mahali sisi wote tunaomba vitu vile ambavyo tungependa serikali tufanyie. Na wakati ambapo tunaomba, na yeye kama baba mzuri anatuambia atafanya hii, atafanya hii kulingana na yale ambayo tumeomba. Lakini baada ya sisi kuomba na kuahidiwa, kuna shetani ametuingia. Kila kitu hatuamini, tunasema uongo, uongo, uongo. Wewe ukishaamini ni uongo, itakuwa ukweli? Ukikosa imani vile pastor amesema, mambo yatatendeka. Wakati uko hapa ukiombewa, kwa mara nyingi tunasema amen. Kwa Kiislamu, wakati ambapo mtu ana promise kitu, utasikia watu wanasema inshallah, si ndio? Kumaanisha na iwe hivyo. Kwa hivyo tukue watu ambao tuna own hii serikali na tuache kukosa maarifa, tutumie akili za watu wachache ambao wako na selfish interest ambayo inawa benefit wenyewe. Wale wote wamekuwa hapa wameongea kuhusu maendeleo ya hii serikali, wameongea kuhusu SHA. Kumekuwa na watu wanasema SHA haifanyi, tume witness SHA inafanya. Tumekuwa na watu wanasema hii serikali hakuna kitu imefanya, na rais wetu alisema serikali yake ni ya bottom up. Wakati alisema bottom up, alikuwa anamaanisha hataki kuona Mkenya yeyote amelala njaa, kwa sababu chakula ni basic need ambaye kila mtu anahitaji. Wakati huu si tuko na shibe, si mbolea inapatikana, si mahindi imeshuka bei. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe siku ya leo ya kuwa tushikilie hii serikali, kwa sababu rais wetu mwenyewe ako na determination. Determination ndio ile inamfanya anakuwa na msukumo wa kusema tunataka kufanya hii, tufanye hii na tufanye hii. Wakati tunaimba Ruto must go, hatakuwa president forever. Miaka yake 10 inaisha 2032. Na wewe ambaye unaimba utakuja ukuwe president of the country, utaimbiwa the same song. Ile heshima yenye unakosea kiongozi, na wewe utakosewa kwa nyumba yako.